Unaitwa nani?
Steve.
Steve. Steve nani?
Amani.
Steve, ukiwa shule unapenda kufanya nini?
Andika.
Kuandika. Kwa majina matatu unaitwa nani?
Naitwa Natalia Chikaka Mbena.
Unawezaje ukaizungumzia Fountain Gate mtu ambaye haifahamu au haijui, yani akisikia Fountain Gate ni nini?
Fountain Gate ni shule nzuri. Kwa ukweli nimeipenda. Nikaamua kuja hapa na nikaambia mzazi wangu.
Unaona utofauti gani ulikokuwa mwanzo na sasa uko Fountain Gate? Utofauti gani ambao una?
Kwa sababu hapa kuna walimu wazuri. Kwanza shule niliyotoka na shule imeboresha vitu vingi sana. Kwa mfano chakula, walimu na vinginevyo.
Labda unajivunia kitu gani ukiwa Fountain? Yani mimi nasoma, yani kitu gani ambacho unajivunia ukiwa Fountain?
Najivunia yani kuna walimu wazuri, yani masomo yani napenda sana.
Labda ushauri, maoni kwa wanafunzi wenzio, ungependa kuwashauri nini?
Waendelee kusoma maana elimu haina mwisho.
Yeah. Na ushauri kwa wazazi?
Wazidi kuwaleta watoto Fountain Gate.
Naitwa Christopher Elias Musaka.
Christopher, unasoma darasa gani?
La tatu.
La tatu. Ukiwa shule unapenda kufanya nini Christopher?
Napenda kusoma.
Unapenda kusoma. Kwa nini unapenda kusoma na sio kucheza, kuimba na kufanya vitu vingine?
Napenda kusoma sababu faulu.
Kwa sababu ili ufaulu. Ya, na unaizungumziaje Fountain Gate mtu ambaye haijui? Unaweza ukaizungumziaje?
Fountain Gate ni shule nzuri sana.
Somo gani ambalo unalipenda sana?
Mathematics.
Math. Ya, na darasani wewe unashika ngapi?
Tatu.
Changamoto gani ambayo unakutana nayo ukiwa shule?
Hamna changamoto yoyote.
Hamna changamoto.
Yeah.
Labda upande wa chakula unazungumziaje katika shule ya Fountain?
Chakula kipo safi kabisa.
Kiko safi.
Kwa jina naitwa Rema Alex Jacob, darasa la saba.
Unasoma darasa gani? Darasa la saba. Tunajua darasa la saba mnaelekea katika mitihani yenu ya kitaifa. Je, ukiwa wewe mwanafunzi wa darasa la saba umejipanga vipi?
Nimejipanga vizuri ili nifaulu mtihani wangu.
Na unaonaje kasi ya walimu, ufundishaji, nyenzo? Je, mnapewa huduma sahihi za ufundishaji?
Ndio, tunapata huduma nzuri za ufundishaji.
Ya, je, unaizungumziaje Fountain Gate? Mtu ambaye haijui Fountain Gate unaweza ukamwambia Fountain Gate nini? Maana mtu akisikia Fountain Gate anaweza akajua labda ni kitu ambacho, yani tunajua ni nini Fountain Gate.
Fountain Gate ni shule yenye maadili, shule yenye maadili, maarifa, hekima na vipaji pia.
Je, ushauri wako kwa wazazi?
Wasikate tamaa kuwasomesha wanao kwa sababu Fountain Gate ni shule nzuri inayotoa elimu nzuri.
Kipi unajivunia kuwa Fountain Gate bwana? Mimi nasoma Fountain Gate. Yani kuna kitu ambacho kipi unachojivunia kuwa Fountain Gate?
Najivunia kupata elimu bora na maadili mema.
Ni shule nzuri yenye hekima, maarifa, vipaji na vitu mbalimbali.
Unawezaje ukawazungumzia wafanyakazi wa Fountain Gate hususan walimu? Unawezaje kuwazungumziaje labda walimu wa Fountain Gate wakoje?
Walimu wapo vizuri, wanafundisha vizuri, tunawaelewa. Yeah.
Je, unahisi mnapewa stahiki ambazo mnatakiwa mpewe? Maana nyinyi ni darasa la saba hususan mnajiandaa kufanya mtihani. Je, unahisi mnapewa stahiki ambazo ni sahihi?
Ndio.
Labda ushauri wako kwa wanafunzi wenzio hususan darasa la 4 na la 7 ambao mnaelekea kufanya mtihani yenu ya taifa, ushauri wako ni nini?
Waendelee kusoma ili waweze kupata matokeo mazuri, ili waweze kuwa encourage wengine ambao wanaenda madarasa yani haya ya mtihani.
Unajivunia kipi ukiwa Fountain Gate? Kama wewe ni mtoto wa Fountain Gate, unajivunia kikubwa ni nini?
Najivunia kupata maadili mema, mafunzo ya vitu mbalimbali. Yeah.
Unawashauri nini ambao wazazi ambao watoto wao wasomi Fountain Gate? Unawashauri nini?
Wasikate tamaa kuwaleta watoto wao kuja kujifunza mambo mbalimbali.